Agizo la mwisho kwa halmashauri zote, mbali ya kutunza maeneo yote ya wazi, lakini barabara zetu, gadeni za kwenye barabara zetu, vyuma vilivyowekwa vimechakaa, minyororo imekatika, maua sasa yanapukutika. Kuna tatizo gani? Naelekeza wakurugenzi wote na mamlaka zote, ziwe za barabara, iwe TARURA, iwe TANROADS, kutunza barabara zao. Nani anawajibika kutunza ile minyororo iliyojengwa katika zile barabara? Nani anawajibika kutunza maua yaliyoko katika barabara? Nani anawajibika usafi wa barabara? Kwa hiyo lazima kote, barabara zote, nitolee mfano wa Ali Hassan Mwinyi, naipita kila siku, sijaridhishwa. Na hata unapotoka hii ya Mfugale mpaka kwenda airport, kila siku unakuta kuna mabadiliko. Kwa hiyo tunapohangaikia kuboresha mazingira mazuri ya beach na barabara zetu tusiache, lazima zipendeze. Swala lingine hilo linalokuja la kufanya usafi na kuifanya Dar es Salaam kuwa safi, tayari mipango imeshakamilika. Ni lazima tutakapoachana na ufanyaji wa biashara holela ndio tutaifanya Dar es Salaam iwe safi. Kwa hiyo tumeanza la kwanza, nimeagiza na mwisho ni tarehe 1 mwezi wa 9, maeneo yote ambayo hayaruhusiwi kufanya biashara pawekwe kibao. Hilo la kwanza, kwamba hapa huruhusiwi kufanya biashara. Hatuwezi kuwa na mji ambao kila sehemu mtu anapika. Kila sehemu mtu ana jiko la umeme, anatembea na gesi, ana jiko la mkaa kupika. Uratibu wa kutupa takataka haupo. Kwa hiyo tumeanza tu kwamba usifanye biashara hapa. Kwa hiyo busara yako tu itakuonyesha kwamba hapa uruhusiwi kujenga kibanda.